Uchukue nafasi kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa hoja au kauna wasiwasi, usiwe mwoga kuingia kwenye minibazi. Minibazi.
Hii nchi yetu maskini, sitoshe sisi wenyewe wananchi hatujaamka, na maa tungeamka tukaongea, tuseme nchi yetu ingekuwa tajiri.
Sisi ni matajiri, ndio maana yani sisi tulicho nacho wao ndicho ambacho hawana. Yani kitu tulicho nacho hakiwezi katokea kikaota kwao, unajua kiko huku kwa sababu ni natural resource ambayo ni unevenly, yani imetawanywa katika sehemu mbalimbali bila kuangalia kwamba wamependelea huyu, wamempendelea huyu.
Viongozi wetu ndio wanaotukandamiza sisi wananchi wa chini, ambao wanaingia mikataba feki. Hiyo ni kama vile mikataba feki. Huwezi kuchukua 3% au 4 alafu 96 yote akachukua yule mwekezaji ambaye anaenda kuneemeka nje.
Wakati kuingia mtaani na kupata buzz pop umefika. Kuna nini leo mtaani Kahama?
Kwa binafsi kila mwananchi manufaa kwa kweli hayapo.
Serikali haitusikilizi sisi, tunasikiliza kampuni.
Inawasiliana na mgodi tu, sisi wananchi haina habari na sisi.
Kwa maana zile ajira zikija wanachukua wale watu wa mbali.
Waziri Mkuu Ngeleja amekuja hapa tukalia, akatoa toa bei, toa bei. Ngeleja hakujibu, amekuja muda wa saa 12. Kweli saa 12 unafanya vikao na wananchi hapa wanaoishi maeneo ya mgodi. Tukasema hapa kutendea haki huyu nani waziri wetu Ngeleja. Kwa vile ametoka madarakani, sisi tunashukuru.
Wanaotakiwa kulaumiwa ni serikali, sio wawekezaji eti. Kwa maana serikali ndio inayotakiwa ifuatilie.
Tumepata buzz pop za Kahama, sasa mada inaendelea.
Kwanza hatujui kwa nini tunaingia kwenye hii sekta ya madini. Tunataka tu na sisi tuzalishe madini. Kwa mfano juzi kuna mafuta yanaanza kuzalishwa pale Zanzibar, tunataka pia tuzalishe. Lakini hatujaandaa ile mikakati ya muda mfupi na muda mrefu ambao ni thabiti kwamba tunazalishaje, kwa malengo ya muda gani, baadaye ni lini tunaweza tukachimba wenyewe.
Kingine kidogo ambao Watanzania tufahamu na si nilipitia tu juu juu hii sheria kwamba unatakiwa uanze kurudisha, yani hiyo mkataba wa kwamba 4% ili uweze kubadilisha hiyo section au hiyo clause, lazima malipo ya ile initial investment, yani vifaa yote aliyowekeza katika kufungua mradi huo umeisha, kwamba utengeneze faida mpaka ile hela uliotumia kuwekeza vifaa hiyo imeisha, alafu ndo mtakaa tena kubadilisha hiyo mkataba.
Section, yeah. Imeisha. Alafu na
Sasa basi tunaweza kubadilisha hii hali, ndio maisha. Watanzania wengi tunaifeel na kuelewa hali ilivyo,
Kwanza tunaweza tukaibadilisha sisi wenyewe, na ingewezekana zaidi ili kuridhisha kwa akili yangu mimi mwenyewe binafsi 50% nusu kwa nusu kwanza, pasu kwa pasu kwanza.
pasu kwa pasu.
Lakini hii hali itakujaje sasa? Ni sisi wa Tanzania, wasomi wa nchi hii, wananchi wote kwa ujumla kushirikiana katika kuleta sasa.
But hawa wasomi ndio mawaziri wa nishati na madini, hawa wasomi ndio mainjinia, ndio maloya wanaofanya mikataba hii.
na ndio wabunge hao.
Sasa hapo ndo kuna wale watu ambao tunasema uzalendo. Hawajaweka mbele uzalendo, kwa sababu kuna watu ambao unakuta kweli ana elimu na anaelewa vitu kama hivi.
Mi naomba tu serikali waweze na sisi kutuangalia kama sisi. Kwa mfano kwa saizi hizi sehemu za Kahama shule ni chache, sehemu za vijijini. Kwa hiyo inatakiwa kama ni shule waziongeze ziwe kubwa, ili na sisi hata kama tukiwa na watoto wataenda pale kusoma na wataweza kupata elimu ya kutosha.
Kwa hela gani? Hiyo hiyo asilimia ngapi? 4.
Watakiwa tuongezee pesa.
Shule hata zikijengwa hazina walimu. Unaona? Serikali inasema haina uwezo wa kuajiri walimu wengi. Sasa hata huu mgodi ukiwa unajenga mashule hayatusaidii.
Sasa tutabadilishaje mambo kama haya? Elimu inatakiwa itolewe ya kutosha kuanzia huku chini mpaka kule juu. Unajua anapoharibu wa kule juu, kama wewe huna nguvu huku chini ya kumfanya ashtuke, kamwe hautaweza.
Wakati wa kucheka na kona ya huyu Bibi Kiroboto imefika. Tuone alafu turudi na kuendelea na mada.
Na sikubali, tutaandamana mpaka huko huko.
Mwangaluka baba.
Mwangaluka, habari yako?
Ulimhola?
Ulimhola bibi.
Eh baba.
Karibu.
Asante.
Karibu kae bibi.
Acha nikaliage na maviti kidogo. Maana kwetu kule tulizoea yale mavigoda.
Karibu.
Asante baba. Kwanza nashukuru kwa tule tuhela ulizokuwa umenipa.
Nikanunua tukanga kama unavyoona hivi. Lakini baba, nimerudi tena. Nimekuja kuleta hii karatasi tena.
Kwa ajili ya nini?
Uniongezeke kadogo basi, kale ulinipunja. Ukanipa kadogo kabisa. Yani
lakini si tulikubaliana na mkataba ukasaini wewe mwenyewe kwa mkono wako.
Ina maana hatua moja hii inatakiwa tulipe wewe shilingi 74 ya Tanzania. Sisi tutawalipa shilingi 120 kwa square meter badala ya shilingi 74 kwa square meter. Square meter maana ni hatua moja.
Usichukue kadogo, chukua tu shamba lote hili.
Kwa hiyo uko tayari kusaini mkataba
kabisa baba. Baba, lakini si umenipa
na ukaona ni hela nyingi, ukaondoka ukawa umeshangilia. Leo unarudi tena unasema ni ndogo.
Kidogo baba, lile shamba ukipiga mguu, mimi nikiwaga nalima mwezi. Nikiingia asubuhi mpaka jioni siku ya kwanza.
Sawa, lakini si ulikubaliana kulipwa hiyo hela? Weka dole gumba hapa. Mnaweza mkaona kama sisi wawekezaji ni wabaya kwenu.
Tena wabaya sana, sio useme ni wabaya, kwa sababu sisi tunapata shida pale tunapokaa, mavumbi yanarukaga kule juu, sisi tunapata matatizo, kila kitu sisi
tumekaa na nyinyi tukiwa wawazi kabisa, unasikia? Haina haja wewe wa kupigizana kelele na mimi kwa sababu tumekaa vikao, tumekubaliana.
Ulikaa na mimi vikao? Hapa leo tutapambana hapa hapa.
Sikiliza.
Mimi sitaki kusikiliza.
Huna haja kugombana na sisi wawekezaji.
Mimi sina haja Nagombana na wewe.
na serikali. Iliyotoa maamuzi ya kuwapa nyinyi.
Mimi sijui serikali bwana.
Askari, naomba uje mtoe huyu mama.
Mama samahani. Samahani. Toka nje, toka nje.
Wananiua.
Toka nje.
Wasukuma wenzangu tusaidiane, wananiua.
Toka nje. Toka nje. Toka nje. Toka nje.
Mambo Bibi Kona umeona sasa mada inaendelea.
Kikubwa hasa ni sisi wananchi tudai hiyo
tunaumia. Wewe unasema hivyo kijana, haya maswala tumeongelea, una maoni gani? Yanakugusa wewe?
Wangetuongeza kwa sababu haya nani madini yanatoka kwetu.
Jaribu kupitia upya hii mikataba yao walau tupate hata 40%.
Ni brother ambao unaona sawa, unapendekeza asilimia ngapi? Wanaangalia hao watu wa nishati na madini, wanasikia waziri 50-50 brother.
Pass to pass.
50 kwa 50.
No. Na sasa.
Ya pasu kwa pasu.
Dada ngapi asilimia ngapi?
100 kwa 100.
Wacha wewe. Sawa kwa sawa.
100 kwa 100 kivipi? Mama, asilimia ngapi ambao unasema bwana tukiachiwa mimi nitaridhika, wajukuu wangu watabaki kwenye nchi yao?
Na walimu watapatikana.
Labda iwe nusu kwa nusu.
Haya. Bro hapa.
Iwe nusu kwa nusu.
Nusu kwa nusu. Nyuma kwenye kona.
Yaani isipungue 50.
Isipungue 50. Bro.
Hivyo hivyo.
Kaka.
Pasu kwa pasu.
Tumeona kwamba kuna ongezeko kubwa kutoka ya 4% tuongezea 46% ifike 50 kwenye hii mrahaba au sheria ya madini ambayo 2010. Kumbuka Mtanzania, tuko kwenye harakati ya katiba mpya na kuna vitu vikubwa vya msingi viwili ambavyo inabidi tuviangalie: ardhi yetu na sekta muhimu kama hizi za migodi, za madini na vitu vingine.
Kwako wewe unasema viwili.
Kwa hiyo Vingi zaidi of course.
viko vingi.
Kwa hiyo katika sekta hii, katika mada yetu madini, ili tubadilishe lazima tumiliki ardhi. Huwezi kutokuwa na ardhi, madini hauwezi ku explore, si ndio? Kwa hiyo wananchi tuelewe sheria hizi za kumiliki ardhi, na inawezekana pia tumiliki hata vilioko chini, kwa sababu sheria ya ardhi sasa hivi inatupa mita ngapi? Sio mita 5 kutoka juu. Sasa inabidi ifike wakati tumiliki more than 50 ili tuwe empowered. Kama mimi mzee nimehangaika kuliko kijijini, nikakuta kwamba namiliki mpaka chini, mgodi wa kuja lazima tugawane kwa pasu kwa pasu. Hiyo ni moja. Secondly, sisi kama wananchi, kama Minibuzz, hatufahamu sana takwimu zilizotumika katika kufanya mikataba hiyo, hatujui. Tusameni kwa hilo. Tunachoomba serikali yetu, I'm not even going to talk to Barrick, serikali yetu kuu, rais wetu, imefika wakati kusikia maombi ya Tanzania. Imefika wakati katika hili swala. Na hizi sarakasi za bungeni, wabunge wetu mnasimama mnaongea, tunataka action. Tumeshaelewa mgodi na matatizo. Mrahaba wananchi sasa hivi wote wameangalia Minibuzz, wamejua ni 4%. Sasa what is next? Tubadilishe hili swala ili hata hawa wenye migodi ambao tunawalalamikia, tunaona kama migodi wanachukua, sio kosa lao. Ifike wakati mueneze, tutengeneze sera na pia kuwe na disconnect kati ya serikali na kuingiza mkono sana kwenye biashara ya madini. Kama mkataba ipo na katiba inaruhusu ardhi ya wananchi, basi serikali muangalizi tu, inakuwa kama mgodi unatulipa sisi asilimia yetu 50, 4% hata mbele Mwenyezi Mungu si sahihi, na mnajua hiyo.
Ni kweli Watanzania ndani ya Minibuzz leo wamefunguka, wametoa hoja katika kuangalia wakazi wa Kahama hapa kwamba faida gani wanazopata juu ya madini au wawekezaji. Umeliona hilo?
Wengi wamedai pasu kwa pasu, wengine wanasema ama kweli tunapata shoti, tunapata hasara, tunahangaika wenyewe wakati mali tunazo. Kama walivyosema, mimi sitakuwa msemaji sana, kazi kwako wewe Mtanzania, toa hoja.
Minibuzz itaendelea kukupa wewe Mtanzania sauti juu ya masuala muhimu yanayohusu maisha yako. Tuongee masuala ya katiba mpya yanakuja, Minibuzz itakuwa pamoja na wewe kupitia pia Minibuzz Radio, si ndio?
Yep, kama kawaida inaruka saa 2 kamili mpaka saa 2:30. Wapi? TBC FM 94.6.
Hii tumemaliza kwa leo. Hii ni Minibuzz, tumetoa hoja.
Hoja.